Ya mazee, leo nataka niwaonyeshe namna gani mtu unaweza ukabeti draw. Tunatafuta timu mbili za draw, afu tutajua nini cha kuweza kufanya. Tunatafuta timu za draw leo. Cha kwanza kabisa tumeingia, tunatumia kwanza kampuni ya Sportbet kama unavyoona. Tunatafuta timu za leo. Today hapa juu ukija kuna my favorite, kuna today football, kuna football in next 3 hours na kuendelea. Kwa sasa tunataka tubeti timu za chapuchapu za saizi mapema. Tunaingia hapa kwenye hii timu za masaa matatu. Kwenye timu za masaa matatu kuna Napoli na Como. Hapa pia hapo kuna haya makatuni, sisi tunaachana nayo, tutafute timu ambayo tunaweza tukaibetia draw. Kwa mfano kama hapa nachagua timu ya kubetia draw hii hapa chini inacheza saa 6. Maana sasa bado dakika kama 16 hivi ifike saa 6 kamili. Tunachagua timu ya saa 6 hapa. Hii by inaitwa Bariavag. Alafu ni ya kutoka Vietnam huko wanacheza na hapa Khanh Hoa. Tunachukua hii timu hii tunaifungua, ambayo ndio hiyo hapo. Shaifungua, cha kwanza kabisa tujue kama hii mechi ni draw, tunakuja kwenye magoli. Tunakuja kwenye magoli, tunaangalia je, wa nyumbani goli moja analo, goli moja lina 1.37. Kwa hiyo goli moja la nyumbani hili hapa 1.37 analo. Kuja wa ugenini ambao ni away, goli moja analo ambao ni 1.44. Kwa hiyo hii mechi moja kwa moja ina magoli mawili na ni draw ya magoli mawili, yani 1-1 wanaisha. Either wanaweza wakatoka bila bila, ila sisi hapa tunaweka ni draw ya 1-1. Kwa hiyo unaweza kuweka draw ya SGG hii mechi au kuweka quality score ya 1-1. Na ukija huku, ukija kuangalia huku kwenye main huku unakuta goli moja lipo, magoli mawili yapo, ya matatu hayapo. Sababu matatu yana odds nyingi, kwa hiyo magoli matatu hapa hayapo, ila goli moja lipo ambalo lina 1.10, magoli mawili yapo ambayo yana 1.47. Sisi tunaachana nayo. Tunashuka chini kabisa huku tunatafuta correct score. Correct score yetu ni hapa, ambao goli la 1-1 ambao ni hapa, unaona hapa 1-1 ina odds 5.58, ambao ni goli ya 1-1. Ukija kwenye draw ya SGG, kuweka draw ya SGG sasa hizi kama itatoka magoli itatoka 2-2 labda 3-3, hiyo ni mechi ni draw. Unakuja tunashuka huku chini tunaangalia kama kuna kitu cha draw SGG kama wameweka. Ona hii hawajaweka. Hii hawajaweka. Kwa hiyo tunachokifanya tunachukua ile ile quality score yetu ya 1-1. Sorry, na hapo kuna timu nyingine hapo. Tutoe hizi timu zingine ambazo zipo. Tunaacha hiyo ya 1-1. Tunaweza tutafute timu, kwa hiyo tulishamalizana nayo ambayo ni tumepata draw ya 1-1. Kwa hiyo mechi itaisha ni draw ya 1-1. Tunatafuta timu nyingine. Timu nyingine tunaweka draw. Tumetumia hii hapa. Tutafuta timu nyingine ambayo ikatoa draw hapa. Hii pia mechi inaweza ikawa ni draw. Pia nyingine inaweza ikawa draw, mechi ni hii hapa. Kwa kuna mechi kama tano. Kwa tuangalie mechi ambazo zinacheza muda mapema. Tuone kwa mfano kama hii, tuchukue hii ya Vietnam Rang na yeah. Tukiangalia hapo ya au ndio tumebetia tena nachanganya mafaili. Hapana, okay. Hiyo uongo. Okay. Tunaangalia hapo goli moja hilo wanalo, magoli mawili yanao. Kwa hiyo mechi inaweza kuweka draw. Goli moja nalo na wa nyumbani, away pia goli moja yanalo. Wa nyumbani goli moja yanalo. Kwa hiyo tukasema tukaachana nayo, tukarudi kwenye tuone nyingine. Tuone japo hii ni uhakika wa draw, tuone nyingine. Hii hapa ya Poetic inafanya dakika 40 na ngapi? Tufungue ndani tuangalie. Naona yenyewe hii goli moja nalo, goli moja nalo. Kwa mechi pia nao ni draw. Kwa mechi tunapata draw tatu. Na tuweka draw tatu. Sasa hizi za chini tuziweke tu draw kama draw. Tusiweke draw ya magoli wala ni japo kama goli moja moja wanao. Ila japo hii mechi nahisi kabisa inatoka ni bila bila. Ni bila bila au tuweke draw ya bila bila correct score. Tupate odds nyingi. Japo ni draw. Kwa hiyo unaweza kuweka draw kama draw huko. Yeah, unaweza kuweka draw kama draw huko. Niko score yangu hapa, naweka draw ya bila bila. Alafu na ile nyingine iko wapi?
Fungua hapa draw yangu nyingine hii hapa ambayo niliona huku ina hiyo hiyo, okay. Na yenyewe naweka ni draw bila bila hii hapa, naweka na draw ya bila bila. Kwa hapa nimepata timu tatu ambao odds zake ni 197. Sawa. Sasa mimi hapa nitakifanya naweka 300, nataka ni balance tu hapo, napata 56,000. Place bet mkaka nataka ni bet mara mbili, pata naweka hizo draw draw zote hapa. Sasa kulinda mtaji hapo, bet hizo chini nakuja naweka tu draw. Okay, fungua mesha naweka draw nayo ndio hiyo na hapa juu naweka tu draw, alafu ndio hii hapa nayo naweka tu draw ambayo ndio hii hapa. Kwa nikiweka draw kama draw hapa napata odds 27. Hizo odds 27 naweka 1,000. Mkashangaa naweka 1,000 ambapo nakuja 21,000. Kwa hapo mimi na stake hivyo, naweka na place bet kama ifuatavyo. Tunaenda kulala. Asanteni kwa kushiriki.